Sana tunapokaribisha mtumishi katika hii session muhimu. Karibu sana baba.
Amen. Bwana asifiwe. Karibu mama. In 1 Samuel chapter 1, Ana alikuwa na kipindi kigumu na akalia mbele za Mungu. Akamwambia Mungu, nimechekelewa, nimedharauliwa. Baba, kuna kitu tu kimoja na kuomba unisaidie. Naomba unipe mtoto nami nitakurudishia shukurani, maana ni mtoto ndiyo shida kwangu. Kilio cha roho yangu, Mungu wangu, ni mtoto peke yake. Mungu alimsikia Ana na Mungu akampa Ana mtoto Samueli. So the moment unaporudi mbele za Mungu kwa magoti, ukimlilia, ukiwa specific, ukimwambia Mungu naomba unipe mtoto, Mungu anakupa mtoto. Na niliona hao watoto wawili walilia wakasema, Mungu tupe mtoto, na Mungu akaleta mtoto. Na mtoto mwenyewe tunamshuhudia kwa macho yetu siku ya leo ambayo tuko mahali hapa. So kwa leo niko na ushuhuda ya kwamba Mungu anatenda na Mungu ametenda. Leo nataka nimwombee mtoto, maana Ana alimleta mtoto ndani ya nyumba ya Mungu na akaambia mtumishi wa Mungu Eli, ambaye ndiye aliyekuwa kuhani kwa wakati huo, kamwambia mtumishi wa Mungu, ni mimi yule uliyekuwa unamuona kila wakati nalia ndani ya hekalu nikikuomba, nikimwomba Mungu anipe mtoto, na Mungu amenipa mtoto. Na Ana alikuja na shukurani, akachinja ng'ombe, watu wakula, wakakula, watu wakasherekea na wakashiba. Na leo nimekuja na nimeshiba na kila mmoja ameshiba. Hata wakati ninapomwombea mtoto ni biblical, maana already nimeshiba. Eli alimwombea mtoto wakati ameshiba na akiwa na furaha. So kwa leo niruhusu nimbebe mtoto, nimweke mbele za Mungu kwa furaha na kwa kumwambia Mungu ni asante. Mwokozi Yesu Kristo, mwana Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo, tazama wazazi walikuomba uwape mtoto. Wewe umewapa mtoto kwa furaha na kwa imani yao. Utukuzwe na Baba, upewe sifa, maana wewe ni Mungu. Natangaza ushindi wako na uguso wako juu ya mtoto huyu. Yesu mlinde na Yesu mbariki. Asante ni kwa sababu ya wazazi wake. Walinde na wabariki. In Jesus' name I believe and pray. Sema amen. Sema amen. Nataka niwashukuru wazazi, maana wakati nimebeba mtoto ako na kilo. Haleluya. Hata kubeba imekuwa ni shida, kuonyesha ya kwamba nyinyi ni wazazi wa kuchunga watoto. Mimi nimewalea mkiwa wadogo. Nakumbuka nimelea huyu akiwa umri gani? Alikuwa kadogo kakikuja hapa. Kalikuwa kadogo kakikuja hapa, nimekalea haka ka mtoto kangu. Hata nilikuja nikatambua kako na kipawa cha kuimba, walikuwa nakafukuza, mimi nasema wacha huyu mtoto aimbe. Walikuwa namfukuza, Kuna wimbo kalikuwa kanapenda, ilikuwa inaimba Roho wa Mungu tawala, Roho wa Mungu tawala. Bwana asifiwe sana. Na kuna mtu hapa alikuwa, unajua hata kwa ibada kuna mtu anaweza iba kibali ambacho Mungu amekupa. Wakati nilipoona wanamfukuza kwa praise na kuwa mkali, nasema uache huyu mtoto aimbe, na kupitia kwa hiyo ninashuhudia matunda ya mtoto. Baada ya muda akaniletea mtoto msichana, nashukuru, nasema ni asante. Hawa watoto wangu na wajivunia, naambia Mungu ni asante. Mungu amana wabariki watoto wangu. Mnaenda mbali, Mungu anawapeleka mbali. Naombea baraka ambazo kuhani Eli alimuombea Ana. Hizo baraka ziende pamoja na nyinyi, maana mmenidhamini mkanipenda kama mtumishi wenu. Wakati Mungu alipoombea Samueli, Samueli alikuja akawa judge wa Israel. Nami naomba mtoto ambaye mmemleta mjukuu, yeye ni judge in the name of Jesus Christ of Nazareth. Hakuna silaha yoyote itakuja kumzuia kuingia na kufaulu na kufanikiwa, maana tayari ile anointing ambayo Eli alikuwa nayo iko mahali hapa, na hiyo anointing iende na nyinyi, mwende mfanikiwe na mwende mubarikiwe. Wazazi, Mungu wa maana watende mema, awapiganie. Mwende mfanikiwe na njia zenu zote zifunguke. Mwende mnunue magari, mnunue mashamba, mjenge na mfanikiwe na mwende kiwango kikubwa. Naombea baraka za Mungu, malaika wa Mungu kama wamekaa hapa wanashuhudia jinsi ninaponena. Mmekuwa waaminifu katika ibada hii, nami nawazingira kwa wala moto. Popote mtakapoenda, yoyote atakayenyoshea nyinyi kidole, hiyo kidole kurudi kwake, kama yeye mwenyewe anawanyoshea kidole cha laana. Mwende mbarikiwe na mzae matunda, na nawaombea tena mtoto mwingine kijana akuje mara moja in Jesus name. God bless you so much. God bless you. God bless you. God bless you in Jesus name. Barikiwe sana. God bless you. God bless you. Amen.
Wow, makofi mazuri ya dadi, makofi mazuri. Wapi vigelegele? Hey. Wow. That's amazing. Yaani baba ameachilia baraka zenye alikuwa nazo zote katika moyo wake. Bwana asifiwe. Hey, hiyo ni baraka ya ajabu sana. We appreciate that. We want to celebrate God na praise mbili hivi, alafu tutakuwa tunasonga mbele tukiendelea. So, are you ready waimbaji? Tusimame tusichoke. Leo ni siku kubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Kuna wimbo tunapenda kuimba na Elias. Na nisipoimba hiyo wimbo anasikianga ni kama sijaimba. Bwana Yesu asifiwe. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, na nitasimama.